Umeelewa? Mayiti mwingine ambaye hakoshwi ni yule mayiti alifia ndani ya maji, akatafutwa maiti ikakosekana, ikaja kuonekana ngozi zote zimeshapururuka. Huyo maiti tunamtayamamisha tu, hatumuoshi. Mnanielewa vizuri? Maiti wa nne asiyokoshwa ni maiti aliyefia ndani ya maji, maiti ikapotea, tukaja kuiona baada ya siku 4-5, lakini tukibahatikiwa kuipata bado ngozi zake safi, nini tunamkosha. Lakini ikionekana kwamba ngozi zimeshapururuka, zimetoka, amebaki ni nyama nyama zile nyeupe, basi huyu maiti hatumkoshi, tunamtayamamisha. Tutaonesha jinsi ya kumtayamamisha maiti. Maiti watano ambaye asiyekoshwa ni yule maiti ambaye aliyekufa kwa kuungua na ngozi yote ikawa imekwenda yote. Huyu maiti pia hakoshwi, anatayamamishwa. Maiti wa sita asiyokoshwa ni yule maiti ambaye atakayekuwa labda ni mwanamume amesafiri na wanawake, alafu akajikutana kafia katikati ya wale wanawake, hakuna mke wake wala nani yake, yani isipokuwa tu hakuna mke wake, hakuna ruhusa ya kumkosha japokuwa maji yapo, huyu na yeye wanamtayamamisha, hawamuoshi, ni mke tu. Maiti mwanamke amekufa katikati ya wanamume, amekosekana wakuja kumkosha mwanamke mwenzake, ikashindikana, inafika unafanya vipi? Na huyo pia haumuoshi, unamtayamamisha. Ila maiti ikiwa kama kuna mke wake, mke wake ndiye anayemuosha. Na namna gani ya kumtayamamisha maiti? Kwanza tufahamu kutayamamu ni nini. Kutayamamu ni badala ya maji. Kwa mtu ambaye labda ulikaukiwa na damu ya hedhi, alafu inabidi usali, maji yamekauka na kwenda kuyatafuta itakuwa ni shida, hautayapata, japokuwa huko umekaukiwa na hedhi, unafika tu unatayamamu, tayari imekwisha. Au mtu aliyekutana na mumewe wanahitaji kusali, maji yamekosekana, kwenda kuyatafuta itabidi ule wakati wa sala utapita, hao wanatayamamu. Au mtu kajiotea, kaota anaolewa, vipi amemwota mpenzi wake, hali ikabadilika, akajikuta katika nguo yake ya ndani kuna vitu fulani vilivyotoka, basi huyo pia anatayamamu kama maji yamekosekana. Sawa. Hapa tunazungumzia ni mambo kutayamamu ni vipi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fatayammamu sa'idan tayyiba. Yani fanyeni tayammum kwa mchanga uliokuwa safi. Na kutayamamu ni kwenda sehemu yoyote ambapo panapatikana vumbi au mchanga, vumbi au mchanga. Hata ikiwa na tapi kama ina mchanga mwingi na vumbi nyingi, unaweza ukatayamamu hapo. Lakini vizuri utaakadi kwamba hapo unapotaka kutayamamu kuna udhu. Na namna ya kutayamamu ni kupiga tu mikono hivi, unapiga tu mikono mara moja, kisha unaikunguta, unapakusa tu uso wako hivi na mikono yako, khalas umemaliza, unafika unakwenda kuswali. Mmeelewa namna ya kutayamamu? Sio mtu aende unakwenda jamaa umesema tutayamamu michanga, unaanza kuchukua michanga mkinywa, unaanza kuchukua mchanga basi sio hivi. Kwa hiyo kutayamamu kina mama, narudia tena, kutayamamu unapiga mikono yako chini tu hivi, pap, ukishapiga ile mikono yako chini, unafika unajipakusa uso wako na mikono yako haina nguvu. Yaani udhu ndio una nguvu kuliko kutayamamu. Kutayamamu ni jambo ndogo, mmeelewa? Sasa maiti naye pia unamtayamamisha vipi? Naye ni hivyo hivyo. Unapiga tu mikono yako chini, unaikunguta, unafika tu unapakusa uso wake na vitanga vyake viwili vya mikono, tayari unakuwa umemaliza kufanya nini? Kumtayamamisha maiti. Mmeona jinsi ya kumtayamamisha maiti? Shekhe, hapo vinaonekana vizuri vizuri kabisa. Haya, sasa tunaongelea, maanake tumeshamaliza. Maiti anakoshwa kama vile hivi, ameshakuwa tayari. Moja, namba moja. Namba moja. Hapo unaandika moja. Namba moja, unamwagia maji ya kumlainisha. Tizameni jinsi wanamkosha maiti. Alafu kitu kingine kabla sijasahau, maiti nimemweka hivi kwa sababu tu muone mafunzo. Lakini sunna, maiti anakoshwa usunani, kichwa chake kimeelekea huku, miguu yake imeelekea upande wa kibla. Sawa? Kibla ni huku. Hivi. Huku. Almuhimu, eleweni tu hivyo. Lakini hapa tunafanya tu ni jua kufanya nini? Mafunzo yaeleweke. Moja, nimesema namba moja unafanya nini? Unamwagia maji ya kumlainisha. Namba moja nimesema unafanya nini? Hizo ni zile.
Karatasi nitengeneza Bujumbura. Hizo. Ni zile karatasi nitengeneza Bujumbura. Umefanya vizuri, niletee kwanza nayo. Umefanya vizuri. Kwa hiyo wamtafute huyu dada, watu wote. Mnazo. Sasa mbona mkunambia jana kama mko nazo? Mlizipataje jamani? Nakumbuka mke wa Yusufu alikuwa kwenye mafunzo niko nafundisha Buyenzi. Haji Yusufu. Sawa sawa, wale Mungu amlipe kila la kheri. Sio yeye. Fanyeni kopi, itakusaidia sana. Hata vile venye umeandika havina kazi tena. Ukisoma tu hii alhamdulillah. Sasa unafanyaje? Moja, unamwagia kwanza maji ya kumlainisha. Maji ya kumlainisha. Na maji ya kumlainisha ni maji tu ya kawaida tu. Unazoa tu maji kisha unamlainisha. Kabla sijaendelea, watu wamezoea maiti anapokufa hapo hapo wanaweza kutafutana makuni kuweka maji kwenye moto. Jamani, kwanza kabla ya kutaka kumkosha maiti, jueni anakogaga maji gani, alizoea maji gani. Kama alizoea maji ya moto, mkosheni maji ya moto. Kama alizoea alikuwa hapendi kukoga maji ya moto, jamani, mkosheni maji ya baridi. Kwa sababu unakuwa umemuudhi ukimkosha yale maji ambayo hakuzoea kukoga wakati alipokuwa hai. Vizuri maiti, jamani, sio lazima, kwa sababu nimeshaviona, sijaonaga nafasi kwenye wanamkosha maiti maji ya baridi. Maiti anakosha yale maji ambayo alizoea jamani. Kama alikuwa anakoga maji ya baridi, kama vile mimi nakumbuka siku moja nilipotaka kukosha maiti, wamepasha maji, wameshatuletea kabisa. Mama yake akaja haraka, alikuwa ni mtoto kama wa miaka 9 hivi takriban. Bwana akasema, shehe, mwanangu alikuwa hapendi kukoga maji ya moto. Ikabidi ile maji wa mwage, nikamwambia leteni maji ya baridi. Akoshe maji ya baridi kama alikuwa anapenda kuoga maji ya baridi. Kwa hiyo moja, unamwagia maiti moja. Maiti unamwagia maji ya kumlainisha. Hiyo ndiyo moja. Unaanzia juu, ukianzia chini, yote sawa, almuhimu umemwagia tu maji. Mbili, unamkafi. Neno kumkafi, mbili, unafanya nini? Kumkafi katika Kiswahili kingine wanasema ni kumkama ngama. Na ni namna gani ya kumkafi mayiti? Mbili ni kumkafi mayiti. Kwa Kiswahili kingine wanasema kumkamua ngama. Manake unamchukua mayiti, wanamtandazaga hivi kidogo. Sawa, mnaona? Wanamtandaza hivi kidogo. Wakishamtandaza watu wanakumiminia sasa maji kidogo. Kisha system ya kumkamua ngama maiti sio ile system ambayo mimi nimezoea kuona. Hichi ndio kinakamua ngama. Sio ile mtu unamkamua ngama maiti. Yaani mpaka maiti unasikia anatoa pumzi. Sio shari. Maiti, chukua kitanga chako hichi ndio unafanya hivi. Mnaniona vizuri? Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kile kitakachotoka fabiha wa neema. Kitakachobaki khalas. Sio unamkamua maiti mpaka hata utumbo unaweza ukachomoka. Ni shari. Bila shaka hapa tuko tunazungumzia mbili, kumkamua ngama. Baada ya kufanya hivyo, kinachofuatia ni kufanya nini? Kumtawaza mbele na nyuma. Wanakumiminia maji, unamtawaza maeneo yake yale ya nyuma na maeneo yake ya mbele. Hiyo ni namba mbili, umemaliza. Maana yake huko ndio kufanya nini? Namba mbili, bado tungaliki ni namba mbili, kumkafi. Sawa? Yaani ile kumkafi ndio tunaingiza hema humo humo, kisha maliza kumkamua ile ngama, unafanya nini? Unamsafisha mbele na nyuma tayari. Namba tatu, unamswaki. Namba tatu, unamswaki. Kumswaki maiti, kuna tuvitambaa wanafungaga tudogo tu hivi, kisha wanakumiminia maji. Wanakumiminia maji, unachukua kitambaa hapo mara moja. Yaani kuna tuvitambaa tu wanafungaga tu kwenye kidole hivi. Wanakumiminia maji, unafanya kwenye kinywa chake, masikio yake, macho yake, mapua yake. Hiyo ni namba ngapi? Kumswaki. Namba moja nimesema unamwagia maji ya kumlainisha. Namba mbili unamkama ngama au kumkafi.
Nikaonyesha namna ya kumkafi. Namba tatu, unamswaki. Nimeonyesha namna ya kumswaki. Ukimaliza kumswaki, hapo sasa katika kumswaki inaingia kama ni ana asili ya zile nywele nyingi, kama ni mwanamke inakuwa ni vizuri wanakumiminia maji mengi huku ukipaka sabuni, sawa? Ukipaka sabuni kwa ajili ya kusafisha zile nywele. Hiyo inaingia yote katika kumswaki maiti. Unasafisha zile nywele za yule marehemu. Narudia tena. Moja, unamwagia maji ya kumlainisha. Mbili, unamkafi alafu na kumtawaza. Tatu, unamswaki. Nimeonesha vipi unamswaki maiti, sawa? Nne, unamtawadhisha. Nne, unafanya nini? Sio vile venye wanafanyaga watu, eti anamkosha kwanza anakuja kumtawadhisha mwisho. Sunna kama alivyofundisha Mtume, baada ya kumswaki unafika unafanya nini? Unamtawazisha. Kumtawazisha ni vile vile unavyotawaza wewe, vile vile unaanza kama kawaida, unakumiminia maji, unaanza kwanza kumchukua. Kama ukiweza kukusanya mikono yake kwa kufanya kwa pamoja, sawa. Kama ukifanya kitanga kimoja kimoja, sawa. Unanielewa vizuri? Unaanza huku, nimiminie maji shehe. Unaanza hivi, kisha unafata hivi, alafu wanakuletea mkinywa kama kawaida. Wanakumiminia tu juu ya kinywa, sio lazima mpaka juu ya kinywa. Kisha unakuja mapuani, kisha maliza mapuani, unakuja wapi? Usoni. Ukimaliza usoni, wanakuletea kwenye mkono huku na huku, alafu unakuja wapi? Kichwani, alafu unakuja kwenye miguu. Hapo unakuwa umefanya nini? Ukimaliza kumtawadhisha mayiti, yani jitahidi kuchunga mikono yake isigusi nafasi ya siri yake. Ukimaliza kumtawadhisha mayiti, kwa wanawake mimi naonaga havinaga matatizo sana, labda kwa wanaume kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba. Lakini kwa wanawake kuna yani hata bila kumchunga inawezekana ukamaliza kumkosha bila mkono wake kugusi sehemu za siri, lakini kwa mwanaume vinawezekana hivyo. Sasa ukishamkosha, ukishafanya hivyo kumtawadhisha, inakubidi uchunge sasa mikono yake isigusi maeneo ya siri. Hapo sasa ukishamaliza kumtawadhisha, unaanza, ukishamaliza kumtawadhisha, namba ngapi tumefikia? Namba ngapi? 4 au 5? Namba 5 unamkosha. Unaandika tu hivyo. Namba 5 ni kumkosha. Kumkosha, unamkosha kwa aina yoyote unayoitaka wewe. Hey. Namba 5 ni kumkosha mwili mzima. Vipi? Ima unaweza kuanza, wanakuminia maji, unaenda unampaka sabuni, unamgeuza tena hivyo, unakuminia maji, unampaka sabuni maeneo ya mbele hivi fasi yote. Ukishamaliza sabuni unaweka pembeni, alafu wanakuminia tena maji ya kufanya nini? Ya kumsuuza. Unamsuuza, unamsuuza, unamgeuza ili juu ya maeneo ya nyuma huku, unamgeuza tena hivi. Ukishafanya hivyo jamani, umemaliza kukosha maiti. Havina nguvu.